Guys, welcome back to my channel, na leo naenda kuonyesha jinsi ya kuosha nywele ambazo ziko texturized. Kama mtakumbuka, kuna video nilifanyaga nikaonyesha jinsi ya kutexturize nywele kipilipili, nywele ngumu na jinsi ya kulainisha nywele. So from that day nataka niwaonyeshe pia jinsi ambavyo unaweza ukaosha texturized hair. So nitaanza kuanzia pre-poo, washing yenyewe, conditioner and styling. So ungana na mimi kuanzia mwanzo wa hii video hadi mwisho ili uweze kuona steps zote ambazo mimi nitatumia katika kuosha nywele zangu hizi ambazo ni texturized. So karibu sana. Kama utapenda hii video usisahau kuipa like, kucomment, kushare na kusubscribe of course. Yes, so twende tukaanze video yetu. Na nilikuwa nimesuka, so nimefumua and then nikasema wakati naosha niwaonyeshe jinsi ambavyo nitakuwa naosha. So kabla sijaanza kuosha nywele lazima nichane nywele zangu, na natumia hii chanio kubwa ambalo lina meno makubwa ili niweze nisikate nywele. Nywele zangu zimerefuka, zimeota. So hapo nimeshachana at least. So kitakachofuata sasa hivi naenda ku apply pre-poo yangu. Hii ni pre-shampoo. Pre-poo means ni pre-shampoo, kwa hiyo ni treatment ambayo unafanya kabla ya kuosha nywele. Na treatment yangu mimi hii nimetumia parachichi, nimechanganya na ndizi, yai, coconut oil pamoja na olive oil, na hii ni protein treatment kwa sababu nimesuka nywele muda mrefu, kwa hiyo sasa hivi zinahitaji protein treatment. So nafanya hii protein, hii ni conditioner, hii ni protein based conditioner ambayo nafanya mara moja kwa mwezi. So leo ni siku ambayo nataka kufanya hii, so nimeamua kuifanya kama pre-poo yangu na nitai apply kichwani, itakaa kwa muda wa lisaa 1 and then ndo nitakuja nitaosha sasa nywele. Lakini kabla sija apply hii, itabidi niloanishe nywele ili iwe rahisi ku apply hii. So yeah, kama unavyoona nimetia maji kidogo kama unavyoona, ili ziwe laini kidogo, and then nitaenda kugawa mafungu ili niweze ku apply hii conditioner yangu. Nachukua kidogo kama hivyo and then nakuwa napaka. So guys, as you can see tayari nimesha apply conditioner yangu kama unavyoona. Yes, so finished. So nitaenda kuvaa kofia Plastic ili zipate joto na nitaacha kwa muda wa lisali moja and then tutakuja tutaosha. Yeah, so that's it guys. Yeah, kwa hiyo nitaenda kusubiri muda wa lisali moja and then baada ya hapo nitakuja kuosha. So usiondoke, endelea kutazama video hii hadi mwisho. So baada ya lisali moja guys, twende tukaone nywele zilivyokuwa. Guys. So this is the shampoo I'm going to use, Texture My Way Hydrate Shea Butter and Olive Oil. So guys, nimeshaosha nywele zangu kama unavyoona. Sasa hivi tunaenda kufanya conditioner. Na naenda kutumia hii Texture My Way Moisture Intensive Dual Conditioner. Naenda kutumia hii Texture My Way. Then I'm going to wear, naenda kupata na ile kofia yangu ya plastic kama hivyo. So after that naenda ku apply leave-in conditioner. Na apply coconut oil. Then na apply Silitap ili kutunza unyevu wa nywele zangu. Natumia hii Texture My Way Keep It Curl ili ziweze kuwa na mawimbi, ziwe na curls.
Kama ulivyoona jinsi ambavyo unaweza ukaosha nywele texturizer au nywele natural, kama ulivyoona hatua ya mwanzo hadi mwisho, na hapo nakuwa nimemaliza kufuata hatua zote za kusafisha nywele. Kwa sasa hivi hatua inayofuata, mara nyingi mimi napenda tu kufunga mabutu na ziacha zinakauka na hewa, and then baada ya hapo zinakuwa tu tayari kwa ajili ya kustyle. So natumaini utakuwa umeenjoy hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, na kama umeipenda hii video usisahau kuipa like, usisahau kuniandikia hapo chini kuhusiana na video hii, na pia usisahau kushare hii video kwa watu wengine na wao waweze kujifunza kuhusiana na masuala ya utunzaji wa nywele na mambo mbalimbali ya urembo, fashion kupitia chaneli yangu hii. Na huwa tuna video kila wiki kati ya Jumanne hadi Ijumaa, so hakikisha umesubscribe hapo chini na usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokupa taarifa kila nitakapokuwa nimeweka video mpya. Asanteni sana kwa kutazama hii video, tutaonana kwenye video ijayo. Kwaherini.